Wote kwa pamoja jamani, tumsikilize huyu dada halafu tuone namna ya kumshauri, ama kama kuna mtu ambaye atamsaidia kununua nyumba yake sawa. Huyu dada bwana ameikimbia nyumba yake takriban ni miaka 2 sasa, na kwa mujibu wake anasema sababu za kuikimbia nyumba yake ni kutokana na changamoto ambazo anazipitia kutoka kwa jirani yake. Anasema jirani yake imekuwa tatizo kiasi kwamba hakutaka kufunguka sana, lakini anasema imekuwa tatizo kiasi mpaka mwanae aliumwa na mwanae amefariki kama mwezi mmoja umepita, mwezi wa 8 ndio mtoto wake amefariki. Na pia nilivyomuona kama vile mtu ambaye anahusisha kifo cha mwanae na jirani, kwa sababu anasema alihama hapo kwenye hiyo nyumba baada ya mtoto wake kufanya nini, kuanza kuumwa. Sasa kama nilivyokuambia, takriban miaka 2 hajakanyaga kwenye nyumba yake, na anasema hataki, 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 hataki kwenda kwenye ile nyumba kabisa, anaiuza. Yaani yeye kitu sasa hivi alichosimamia kwamba anaiuza hiyo nyumba, yaani yeye anaiuza nyumba yake, hicho ndo anachosema, kwa sababu tu jirani imekuwa kero, yani yeye na jirani yake. Na tangu alipotangaza kuuza mpaka leo hiyo nyumba haijawahi kununuliwa. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho alikizungumza ni kuhusiana hata na wapangaji. Anasema ile nyumba hata aje mpangaji, akija anaangalia anaondoka, yani hachukui. Lakini pia mteja wa kununua akija ama anataka kununua pia hanunui. Anavyodai kwamba jirani yake alisimama, kuna siku wapangaji walikuja akatoka akasema nyumba haiuzwi, nyumba haiuzwi, yani akapiga makelele kwamba nyumba haiuzwi. Umeona eh? Kwa mujibu wake. Lakini kwa nilivyomuuliza na kumdadisi kwamba labda kuna ugomvi wote baina yake yeye na jirani yake, akadai kwamba yeye hana ugomvi nao, lakini isipokuwa jirani tu anamwambia kwamba yeye anaringa. Umeona? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho alikuwa amekizungumza. Sasa nisikunyime uhondo mwingi, sikiliza wakati nazungumza naye huyo dada ambaye anauza nyumba yake kama hivyo hapo unavyoiona.
Sababu ya kuondoka pale ni changamoto ya kuuguliwa na mtoto wangu. Kwa hiyo baada ya mtoto wangu kuanza kuugua, nikaona ngoja ni shifti nikakae mbali kidogo ili niweze kumtibia. Kwa hiyo kweli nikaenda huko nilikokwenda, nimeishi almost miaka 2, mtoto wangu akapata tena changamoto nyingine akafariki. Fariki mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa nikaamua kuiuza ile nyumba. Yaani kipindi hicho hicho nauguza, nikaamua tu kuiuza ili nihame lile eneo. Sasa baada ya kutaka kuiuza ile nyumba nikatangaza kwa madalali, kweli madalali wakawa wanakuja wanaiangalia nyumba ni nzuri, wanataka kuinunua. Lakini kuna jirani yangu akadai kwamba ile nyumba mimi siwezi kuuza. Sababu nini? Mimi sielewi. Yaani yeye ndo anajua sababu. Na kuna mteja alifika, akafika bei kabisa, anataka kuja kuinunua ile nyumba, akaja akaitazama, akaja na mke wake wakaiangalia, wakaipenda. Sasa tufanye taratibu za malipo, maana mimi siko pale, nimeshahama. Kwa hiyo mimi nitafutwe, ina maana yule mteja aje kufanya nini? Aje kunikeshi. Basi jirani yangu alitoka alikotoka, akaja akasimama uwanjani, akasema hiyo nyumba haiuzwi. Hii nyumba haiuzwi, mimi nasema. Anamwambia yule mteja. Dalali anashangaa kwa nini? Nani dalali anashangaa nyumba haiuzwi? Mimi ndo dalali mwenyewe, mwenye nyumba ndo kanitangazia kwamba hii nyumba inauzwa na nyumba yake. Wewe ni jirani tu unakaa kule, kwa nini unasema hii nyumba haiuzwi? Ndio nishasema nyumba haiuzwi. Yani anapayuka tu ovyo, yani ni mada anataka kuifanya ionekane kama ina shida, ina changamoto fulani ile nyumba kwamba haiuziki, na wakati sio kweli, nyumba yangu na mimi ndo ninayeuza.
Wakati nyumba yako mwenyewe.
Sasa wewe jirani tu hujui chochote, unasemaje nyumba haiuzwi? Na hii nyumba haina migogoro yoyote. Yule mtu akaondoka na pesa zake, akanipigia, mama, kweli mimi nilikuja ni mteja, nilikuwa nataka kununua nyumba yako, lakini nimekutana na hiyo changamoto kiasi kwamba mke wangu amesema hawezi tena kukaa pale, kama ndo anakutana na jirani wa namna ile ataishije pale na watoto wake. Kwa hiyo ikawa
Na jirani mna ugomvi, mshawahi kugombana labda?
mimi sina ugomvi naye, ila yeye tu nahisi sijui tu na shida zake, lakini mimi kwa ugomvi naye kabisa hivi sina, na wala sina ukaribu naye, sina, ni tofauti tu za maisha. Yeye anahisi kwamba mimi niko juu, sababu ananiambia ninaringa. Ambia unalinga na nitakukomesha kwa kunitamkia live. Nitakukomesha. Sasa mimi nimeshapitia changamoto nyingi sana. Siwezi kusema ni yeye amenikomesha, hapana, ila nikafikiria hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nimehama nyumbani kwangu, ninaishi tu huko mwenyewe ninakojua ninakoishi, nimeacha nyumba yangu nzuri kwa sababu ya hizo changamoto. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, yani kama kuna tajiri yeyote, matajiri, yani matajiri waliopo hapa Dar es Salaam, mikoani wapi, kama kuna mtu anataka nyumba, yani kwa kunisaidia ainunue ile nyumba ili mimi niweze kuendelea na maisha yangu. Maana sasa hivi na mpango wa kwenda nisema nikapange niishi, lakini yani kurudi pale siwezi kurudi.
Kurudi pale mwenye nyumba yako unaogopa?
Sitaki kabisa kuishi ule mtaa. Yani sitaki kupitia hizo changamoto nilizokutana nazo.
Hutaki kabisa?
Sitaki kabisa.
Na ni majirani wote au ni yeye tu huyo mmoja?
Yaani jirani mmoja huyu ndo ana changamoto kubwa sana.
Lakini wengine hawana shida.
Wengine hawana shida. Hata kama ni shida zao mimi hazinizuru.
Kwa hiyo mtu mmoja anakuhamisha mtaa.
Amenihamisha nyumba. Na alisema kabisa nimemhamisha wakati nimeshahama. Anasema yeye nishamhamisha sasa. Yeye ndo ajifanya mwamba. Sasa mimi nimejifanya mwamba, nimefanya nini? Sija kukosea, sija kufanya chochote. Chuki tu za kawaida.
Kwa hiyo hutaki kabisa kwenda kukaa kwenye nyumba yako.
Sitaki. Yaani sitaki.
Na nyumba yako nzuri ya
Nzuri kabisa. Nyumba kubwa nzuri, nimeijenga kwa gharama, lakini nyumba imenishinda kukaa.
sasa.
Bora yani niende nikakae huko mbali, hata Bagamoyo nikanunue kiwanja nijenge, hata wapi, lakini sio tena kurudi pale.
Kwa hiyo mwaka ngapi umeondoka?
Mwaka wa pili.
Kwa hiyo kuna wapangaji huko hapo?
Hamna wapangaji, nakaa tu. Yaani nyumba ipo tu.
Nyumba iko wazi tu.
Iko wazi tu.
Wapangaji hujapata?
Wapangaji nilianza kwa kuipangisha. Wapangaji ikawa hivyo hivyo changamoto kama hivyo unavyotaka kununua. Akija mtu akiangalia anaondoka. Akija akiangalia anaondoka. Kwa hiyo nikaona sasa kwa vile wapangaji hawapangi basi bora niiuze kabisa, niondoke tu ili eneo. Kwa hiyo nikaamua kuiuza.
Wapangaji wengine wanaikataa au wanaionaje?
Yaani mtu anaiangalia kabisa anaona nyumba nzuri lakini nitapiga simu au nitarudi. Akiondoka ndo anaondoka moja kwa moja arudi. Yaani imefikia kiasi kwamba mtu akiingia akitoka hawezi kurudi kwenye hiyo nyumba.
Kama mwenyewe ulivyoondoka.
Kama mimi mwenyewe nilivyoondoka.
Kwa maeneo gani?
Iko Tabata Segerea. Iko Tabata Segerea karibu na Ugomboro wa sekondari.
Kwa nyumba yako mwenyewe lakini unashindwa kwenda kukaa.
Ya hapana, siwezi kukaa tena. Yaani mimi hapa ninachokiomba kwa Watanzania wanaonisikiliza, kama kuna tajiri ainunue, nikipata ile pesa nikanunue kiwanja nijenge sehemu nyingine. Yaani ndio msaada ninaohitaji, ndio maana nikaja hapa.
Sasa unahisi labda kuna kitu gani kwenye nyumba yako?
Kwa kweli siwezi jua.
Kama ulivyomsikia, nyumba yake mwenyewe anaiona chungu, nyumba yake mwenyewe anaiona si kama kitu gani. Hataki kurudi. Ukimwambia swala la kurudi hapo nyumbani kwake, hataki kabisa kurudi. Lakini nyumba kama unavyoiona ni nyumba tu nzuri hiyo, lakini hiyo nyumba haina hata mpangaji anayekaa humo. Yaani hiyo nyumba imekaa tu sasa hivi, imefungwa, yani ipo tu, hakuna mtu anaoishi. Yeye pamoja na mume wake na watoto wameondoka, na anakuambia yuko tayari kwenda kukaa Bagamoyo, lakini kuliko kurudi kukaa kwenye hiyo nyumba yake ambayo iko maeneo ya Tabata Segerea. Anasema bora akakae Bagamoyo mbele ukatokomea na familia, lakini kuliko kukaa mjini. Nadhani mwenyewe umemsikia na maneno yake na majambo yake aliyokuwa nayo. Kama basi utakuwa nyumba umeipenda, unahitaji kununua, unahitaji kumsaidia huyo dada, tunaweza tukawasiliana, nikakupa mawasiliano yake, mkazungumza wenyewe, unaweza nyumba ukainunua, kwa sababu ana shida, anaiuza kwa bei ya kawaida sana na haiko pabaya sana, iko Tabata Segerea tena auendi karibu na shule ya Ugomboro. Mwenyewe anasema Ugomboro, sijui Ugomboro, sijui hiyo shule sijaijua vizuri. Anasema iko karibu na shule hiyo, kwa hiyo mtu yoyote unaweza ukainunua, kwa sababu pia anaiuza kwa bei ya hasara. Kwanza ziko nyumba mbili kwa moja hapo, ukiangalia vizuri utaona kuna nyumba hiyo moja ndogo ndogo, alafu kuna nyumba nyingine ndio kubwa ya familia ambayo ina vyumba vitatu, sijui na master na nini. Na hiyo ya huko ndogo ndogo yenyewe ina chumba na sitting room, kuna master, sijui kuna vitu gani ambapo kama mtu ananunua unaweza ukaweka mpangaji, labda wewe mwenyewe ukaishi nyumba kubwa, au mwenyewe unaweza ukakaa huko kwenye nyumba ndogo, nyumba kubwa ukaweka mpangaji, yani vyovyote. Lakini ni nyumba ambayo kuna nyumba mbili kama hivyo unaona kuna gate. Yani ni nyumba tu nzuri tu, lakini ndio hivyo mwenyewe anaposema kwamba hataki, hataki, hataki kwenda nyumbani kwake. Yani mtu mwenyewe nyumba yake ameikimbia kutokana na ugomvi aliokuwa nao yeye na jirani yake. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.